Hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi katika hospitali ya wilaya ya Rombo ambayo inagharimu zaidi ya shilingi bilioni 7.9 hadi itakapokamilika. Hadi hivi sasa zaidi ya shilingi bilioni 3.45 zimetumika katika kujenga majengo mbalimbali, takriban majengo 24 yamekamilika katika kiwango kikubwa. Taarifa zaidi zinasema kwamba hospitali hii sasa itahudumia zaidi ya wakazi 300,000 wa wilaya ya Rombo, lakini pia wananchi wa nchi jirani ya Kenya na ambao wako mpakani tu kutoka eneo hili. Jiwe la msingi limewekwa hapa na Makamu wa Rais ambaye amesisitiza umuhimu wa serikali kuendelea kuwekeza katika sekta ya afya ili kuboresha afya ya jamii.
Kama ambavyo tumekubaliana. Ninajua vifaa vimekwisha kununuliwa na hivyo vifaa sasa vije. Nataka hospitali hii ianze kutumika mwezi tarehe 1 Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo huduma zote muhimu zipatikane hapa kuanzia tarehe 1 Oktoba.
Pamoja na hayo, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ameagiza Wizara ya Ujenzi kwa kushirikiana na Wakala wa Barabara Vijijini TARURA kuangalia barabara ambayo inatoka katika eneo la Useri kuja katika hospitali hii katika kijiji cha Kiwanda ili iweze kupitika kwa urahisi.
Sasa TARURA kwa sasa nanyi muweke jicho lenu kwenye hii barabara inayokuja hapa kwenye hospitali.
Mapema naibu waziri wa TAMISEMI David Silinde amekariri azma ya serikali katika kuboresha afya, hasa afya ya msingi.
Hospitali zenye majengo ya EMD na ICU zitafungiwa mifumo ya kusambaza hewa ya oxygen na kuwekewa vifaa vyote muhimu, na halmashauri 13 zitafungiwa mitambo ya kuzalisha hewa ya oxygen. Vifaa vyote vitagharimu shilingi bilioni 95.76.
Nao baadhi ya wananchi na wadau mbalimbali wameeleza maoni yao kuhusiana na ujenzi wa mradi huu.
Wananchi wanaoishi katika maeneo ya kata za mbali, mfano Rongai, Tarakea, Nanjara na maeneo ya Mashati yote, ile maeneo yale yanakwenda kupata huduma nzuri, na hapa huduma inakwenda kupatikana. Na tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwekeza sana katika maeneo ya huduma za matibabu.
Mbali na ujenzi wa hospitali hii, sasa tuko tuna taratibu, tumeshatenga maeneo ya ujenzi wa chuo cha afya. Tunafahamu tutapokuwa na chuo kitazalisha wataalamu na watapata nafasi ya kujifunza kwenye hospitali yetu. Kwa hiyo tunaiambia wizara kwamba tumepanga zaidi ya miaka 100 katika eneo hili. Tunatarajia kila uwekezaji unaokuja kwenye sekta ya afya utaweza kuwa accommodated hapa.
Hospitali hii itahudumia maeneo ya ukanda wa chini wa wilaya ya Rombo, lakini pia inapakana na nchi jirani ya Kenya na huenda wananchi wa nchi hiyo wakaendelea kupata huduma katika hospitali hii. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Rombo.